Sasa mimi nikurudishe kijijini hapa. Hivi ulivyoenda
Yeah.
kijijini, uliwahi kuoga kwenye mabafu ya kule?
Kwenye hoteli nilioga.
Kwenye mabafu ya kule kijijini.
No, Onesmo, yani hilo bafu lenyewe was crazy. Yani unajua mimi sijai kuona bafu la choo shimo, unaona hivi everything like
Kwa hiyo choo, kwani huko hujawahi kutumia choo cha shimo maishani mwako?
God. Unajua mi nimeishi mjini maisha yangu yote, nimeishi mjini. Even when I was at Tanga, my grand babangu, I mean babu yangu hakuwa na hali ya uchini wanasema. My dad hakukuwa na maisha ya kawaida. Kwa ever since I was like 5 niko huku naishi huku, eh. Kwa sija experience life hasa mjini. Tulikuwa tunaendaga wakati wa likizo na hakukuwa na hayo maisha. But nilivyoenda Maramba, shimo, the toilet ni shimo cha choo na milango yao ni kama like kisaflet, eh? Wanaweka pale and then like I don't know, unajua mi sikuwa kwa sababu sometimes ilikuwa inanilazimu nitafute maji yale kabisa, sitataja brand, mtu atoke mjini aniletee maji brand, nipigie mswaki, ninawie uso, you know I love my skin care routine, nioge na hayo maji. So maisha yale yalikuwa yananishangaza like cause mimi nimezoea in my apartment ninaweza kuflash, like when you go ukajisaidia, kuna flash, there's a sanitizer you can use with the toilet paper you can use or wipes, alafu kila kitu, air freshener is just there. But there, Onesmo, life is a bit different. That's why sio tu siwezi, sitaki na sihitaji kuishi kijijini no matter what people say.
Kwa hiyo
Hiyo ni unajua life is about making choices, eh? That is my choice. Nilikuwa naongea na ustadhi wangu aitwa Ustadhi Muhammad yuko Kigamboni. Nilikuwa ananisikiliza hapa, kanitumia message na kusikiliza shabiki yangu. Ustadhi wangu nakukubali sana kwenye visomo tu, ananipigia dua zimenyooka. Ustadhi, ustadhi, salamu alaikum. So alikuwa anasema jana nimeona your clip unazungumzia maisha ya kijijini, lakini ndo maisha ya Watanzania wengi huko. Kuna watu wanaishi. Nikamwambia I understand but I don't want to live there. Sitaki kuishi pale.
Na kwa hiyo kwa kifupi kitu kingine ambacho
They have to wake up early in the morning, wanasema kama saa 10 wanawake kwenda kuchota maji kwenye visima kwa sababu kuna uhaba wa maji. You know. Yaani nazungumzia hapo Maramba Matemboni mwanangu. Yaani kijijini kabisa.
Na vitanda vyao vikoje?
Onesmo was crazy, no duvet.
Kwa hiyo ulikuwa unalala unajifunika nini?
Shuka la kawaida. I was like, kwa nini nimesahau kuja na duvet? Yani no duvet. No duvet. No maana I told you like the second day niliondoka. Maji nilikuwa naogea maji ya brand, naagiza maji ya brand ndo naogea maji ya brand. Nyumbani kwangu in my apartment unaweza ukawasha heater ukaogea kwenye heater. My apartment there, Wikicha Tower, is beautiful and amazing guys. Kabisa. Lakini kule is totally different. Kuna sehemu tulifika nikamwona mwanamke amebeba mtoto mgongoni. Nikamwambia Rama, mdogo wangu, hebu simamisha gari tumpakie, tumsogeze mbele. Yule mwanamke alikuwa anatukimbia, unajua. Alikuwa anakimbia. Sasa mimi namshangaa, tunataka kukusaidia, kwa nini unakimbia? Yaani kuna ile bado kwamba gari zuri wanafikiria tofauti kama unyonya damu. Kama zamani tulivyokuwa tunaishi wadogo wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka naambia dada, sisi tunataka tukusaidie. Jamani, tukampeleka hadi anapokaa. Kwa kuna maisha ambayo I believe kila mtu ana kijiji chao au kijijini kwao. But me, I said it and I'm going to make it perfectly clear. It's not the life that I want.
Lavidavi.